Ya kupata bao kwenye hii mechi itakuwa ni ngumu for the other team to make a comeback, especially kwa time kama ile sisi tumeconcede bao.
Naam, mashabiki wangu wa KTN Home, kwaherini, tuonane hapo kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini KTN News using'atuke, usibanduke. Timu ya voliboli ya ufuo wa bahari inajiandaa katika michuano ya kufuzu kwa mashindano ya Olimpiki haswa baada ya kutawala mashindano ya Nyerere hivi majuzi. Timu itajiandaa ukanda wa pwani kwa mchujo wa Morocco.
Team has just won the Nyerere Cup, which is a homologated event and which answers marks, it answers points towards the qualifier. The team from here will go straight to Mombasa for residential training. Then in 3 months, in 3 weeks' time, they'll head for Morocco for the African qualifier, for the last qualifier for the Olympics. We are looking forward to the team doing very well. As you know, the women's beach volleyball team actually won the silver medal in the 2019 All Africa Games. So we rate very highly, and we hope that our chances will be very, very good. So right now, the team is in training. They'll break off on the 8th for 5 days break, then come back for 100% bubble camp, and from there, they'll just move on to the game.
Ni naibu rais wa shirikisho la voliboli nchini Charles Nyaberi hapo. Naam, kwingine ni kwamba